Staili tulioiona leo Yanga walivyocheza, Chagamba, ile staili 90% imeletwa na Mohamed Damaro. Watulia, we cheza. Na walichokosea Mashujaa kuhitaji goli moja nalo.
Yaani wao bado walikuwa wanahitaji goli moja.
Bado wanahitaji hata goli moja. Umeona Mohamed Damaro na Duke Abuya, unatakiwa kwanza uanze kwa sifu wao. Kwa sababu wao ndo wanaichezesha kustuka kama Yanga anapitia kali kati chumba sita.
Kwamba hapa ndo papiti kwanza. Ishatimia.
Sita.
Na ukitaka kuja kama kubwa Miraji sita ukitaka kuja kama kubwa.
Sasa sita unatokaje baba? Ubora kama tuliouona leo. Yani yule ndio chaguo sahihi kwenda kufuta kwenda kufuta machozi ya mapema.
machozi ya
Wewe unavyofikiri leo hii kwenye mitandao ya kijamii au kwenye magazeti nani anaandika?
Depu.
Sasa Sijui unanielewa.
Depu.
Allan Okello alikuwa anatafuta sana goli, lakini Allan Okello kwa staili alikuwa anacheza leo Yanga ni ngumu sana. Allan Okello unakuja kwa Dickson Job anaenda kukandamiza yeye kama Patrick Kluivert vile. Mpira una nguvu afa anaudundisha.
Ule uwezo kwa udaka.
Uwezi Haya, mara ya kwanza toka ondoke Khalid Aucho, leo ndio nimeiona Yanga ina utulivu kwenye vipande vitatu.
Na ukiudaka
Yanga wamekataa adabu isiyokuwa na heshima.
Adabu isiyokuwa na heshima. Inakuwaje adabu isiyokuwa na heshima?
Yaani kocha anasema Yanga tunawaheshimu, wana wachezaji bora, wana benchi la ufundi. Yanga wakasema sisi hatuchezi hivyo leo.
Wakabadilisha mfumo.
Sisi hatuchezi hivyo.
Wala hatujaja
Na mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Laiti kama Mashujaa wangesikia alichokizungumza Miraji, aliwaambia kabla ya mchezo ya kwamba mmekuja kipindi kibaya ambacho Yanga yuko kwenye kilele cha furaha. Goli 6-0 Mashujaa anazichezea pale KMC. Kilichokizungumza Miraji ni kweli, kimeonekana ya kwamba wamekuja wakati mbaya, wamekutana na watu kwenye kilele cha furaha. Niko naye hapa alizungumza hiyo kauli kabla hata ya mchezo wenyewe. Alizungumza jana, lakini nisahau kuambia kwamba mimi na Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa, Dimitar Pantev, kocha aliyepita Simba, ukipenda mwite X Factor Finest Online. Tunawezesha na baba ya bima nchini Tanzania, MJ Insurance wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti. Hapo MJ utapata bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi, pia bima kwa ajili ya makazi ama bima kwa ajili ya nyumba yako inapatikana MJN. Wao pia wanakupa bima kwa ajili ya biashara na vile vile wanakupa bima kwa ajili ya majanga kama wizi, moto pamoja na ajali. Na nikwambie kitu kimoja tu, ukitaka kuwapata MJN wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini njia nyepesi zaidi ni kuskani QR code hii hapa na kukata bima kulingana na kile ambacho utakutana nacho, nikimaanisha kwamba utakaposkani QR code itakupeleka moja kwa moja kwenye orodha ya bima zote nilizokutajia na hata ile ambayo sijakutajia utaipata pale. Na hapo utakata huku bado unanisikiliza mimi na Miraji tukizungumzia goli 6 ambazo Mashujaa wamezichezea. Bila kusahau ya kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, kazi yao kubwa kukupa bima wewe katika muda unaohitaji. Tuko pia na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Serenity Sauna wanakupa huduma ya kinga kabla ya kuitafuta tiba, huduma ya kinga kabla ya kupatwa na maradhi, na wanakupa kinga kwa kupitia huduma zao za spa massage pamoja na sauna. Mapema kabisa pata kinga yako kabla ya kuitafuta tiba. Miraji mara moja, Che Guevara, X Factor wa Finest Online, Kapteni kutoka Ubelgiji.
Mashujaa. Mashujaa wangenisikiliza.
Zingekuwa tatu au mbili.
tatu Mbili hapana.
Nne basi.
Tatu nne.
Zingekuwa tatu au nne, ila sita.
Tatu nne.
Miraji sita.
Chagamba, Yanga wamekataa adabu isiyokuwa na heshima.
Adabu isiyokuwa na heshima. Inakuwaje adabu isiyokuwa na heshima?
Yaani kocha anasema Yanga tunawaheshimu, wana wachezaji bora, wana benchi la ufundi lililokuwa bora. Wachezaji wanakwambia hivi, wale wachezaji wa Yanga wana miguu miwili na sisi wenyewe tuna miguu miwili, tutapishana. Sisi tumekuja kutafuta pointi tatu.
Hatujaja mjini kuzurura.
Sasa hiyo adabu isiyokuwa na heshima.
Ndio.
Si unanielewa? Yaani heshima isiyokuwa na adabu.
Ndio. Walichokifanya wachezaji.
Si unanielewa? Ndio Yanga wameikataa. Yaani heshima isiyokuwa na adabu Yanga leo wameikataa.
Miraji, unavyosema kwamba kocha aliwapa heshima, wachezaji hawajawapa heshima. Hiyo imeonekana kiwanjani.
Yeah, imeonekana kiwanjani Chagamba. Heshima aliyoizungumzia kocha kaenda kuionyesha uwanjani. Mona adabu waliokosa wachezaji wa Mashujaa wameenda kuionyesha vile vile kwenye uwanja.
Oh, kumbe wameonyesha uwanjani.
Uwanjani nao wameenda kuionyesha. Ipo hivi. Kocha kaenda na mfumo.
Ndio.
Ushanielewa? Yaani tunakaba timu mzima.
Na kwenye kukaba kwetu sisi tunahakikisha Yanga tunawaacha wamiliki mpira, ila wakivuka mstari wa kati, sijui unanielewa, tunahakikisha Yanga tunawanyima nafasi
Ndio. Wasicheze, wasipige.
wasicheze. Ehe. Na ubora wa Yanga lazima utakuwa pembeni kwa sababu wana Allan Okello, mona wana Celestine Ecua, mona Akuanza, wana Pacome, sijui unanielewa, ehe, wana Max Nzengeli, mona hao wote lazima watapitia pembeni.
Kakaa pembeni winga hiyo. Ndio, wana Pacome, ndio. Hao ni mawinga ambao wanaweza kukaanga. Ndio.
Alafu hapa ndani watamtegemea sana Prince Dube, mona Duke Abuya, hao wote waje kupiga kama zile rebounds wenyewe wanaita misumari ile, sijui na mipira kudondoka, lakini lazima watatokea pembeni.
Misumari ile.
Chagamba, Yanga wakasema sisi hatuchezi hivyo leo,
Wakabadilisha mfumo.
sisi hatuchezi hivyo.
Hatuchezi hivyo. Wala hatujaja hivyo.
Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, staili tulioiona leo Yanga walivyocheza, Chagamba, ile staili 90% imeletwa na Mohamed Damaro kwa usalama wake yeye kwenye idara ya kushambulia na kwenye idara ya kuzuia. Yaani kwa mara ya kwanza toka ondoke Khalid Aucho, leo ndio nimeiona Yanga ina utulivu kwenye vipande vitatu.
Kivipi?
Sijui unanielewa?
Yaani kwenye eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo na nyuma.
Ehe. Na nyuma Mohamed Damaro anaunganisha vipande vitatu kuwa kipande hiki kimoja, anamwambia Duke Abuya sogea juu.
Kimoja. Nenda.
Nenda, mimi natoka kwenye namba 6 na kuja kwenye namba 8 hii salama.
Wewe hutaki kubaki 8.
Yaani kwenye kucheza salama, kwenye kuzuia salama. Kwa hiyo Yanga alikuwa anachokifanya wao wanapita kati. Hawapiti pembeni. Alafu wanamwambia Allan Okello wewe endelea kutanua uwanja. Umeona? Ukiendelea kutanua uwanja, wao lazima watakuja watu watatu. Maana yake winga yao atakuja kumsaidia fullback yake.
Kwa Alan Okello kule.
Namba 6 au namba 8 lazima aibie katika upande wa Allan Okello. Maana yake wakabe watu hawa watatu, na kwenye Max, kwa Max Nzengeli nao wakabe watu hawa Fullback naye winga yake, umeona?
Watatu. Watatu.
Na midfield yake aiza namba 6 au namba 8. Kama namba 6 kaenda kushoto, namba 8 ataenda kulia. Kama namba 8 kaenda kulia, namba 6 ataenda kushoto.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani wagawanyike. Yaani katika zile sehemu za pembeni wasikosekane watu hawa watatu kwenye kukaba.
Watatu. Ndio.
Lakini Chagamba tunaenda mbele na kurudi nyuma. Yanga walianzaje kupita kati? Yanga sababu kubwa ya kuweza kupita kati kwenye umiliki wa mpira ambao unauanza chini. Umeona kwa Mohamed Damaro hawezi kupiga pasi zaidi ya kupunguza gepu. Sasa kitendo cha kupunguza gepu tayari Yanga washaongezeka kwenye idadi ya ushambuliaji.
Wako wengi tayari.
Maanake washakuwa wengi. Maanake Duke Abuya anaenda kucheza kama namba 10, Pacome anaenda kucheza kama namba ngapi?
Striker, striker kabisa.
Maanake anaenda kuongezeka namba 10 wa pili. Max Nzengeli anaenda kuongezeka namba 10 wa tatu.
Kwenye box moja.
Prince Dube anaenda kuongezeka kama ndo striker wa mwisho.
Kwenye box moja.
Na huyu anayekuja na mpira Mohamed Damaro. Kwa hiyo unakuta njia moja wanapita takriban watu watano. Ukiliondoa goli la kona, karibuni magoli yote yaliyobakia yote yamepita kati, mpaka ule mpira wa kutenga wote umepita kati.
Yaliyobakia.
Yaani Yanga kati walikuwa salama. Sasa walichokosea Mashujaa, sijui unanielewa Chagamba, heshima iliyokosa adabu.
Ndio, ndio.
Maana yake kuwawachia Yanga sehemu hakuna nafasi kutengeneza nafasi, wakalazimishwa, lazima mtoe.
Wakalazimishwa yani.
Maona nyinyi si mnadili na Allan Okello, nyinyi si mnadili na upande wa Max Nzengeli, sisi tunapita kati hapa.
Hapa hapa katikati.
Hapa hapa kati sisi tunapita.
Haipigwi cross.
Na ukiangalia Yanga jinsi walivyokuwa wanapita kati Chagamba, angalia hata Yanga wakipoteza mpira, mwangalie Mohamed Damaro, timu anavyoenda kuiunganisha kwenye vipande vitatu kuwa kipande kimoja. Chagamba, Mohamed Damaro kaanza maisha mapya na Yanga kwenye ligi ya NBC kwa kiwango alichokionyesha leo.
Na goli pia.
Kama atapata mwendelezo uliokuwa mzuri kucheza kwenye eneo lake kwa ubora kama tuliouona leo, yani yule ndio chaguo sahihi kwenda kufuta kwenda kufuta machozi ya Aucho, yani kwenda kufuta nyimbo za Aucho.
Machozi ya Aucho.
Atakumbukwa Aucho kama kitu kikubwa alichokifanya, lakini hawezi kukumbukwa kwenye pengo lake, Tumemuona Azizi Andambwile alikuwa mchezaji mzuri kwenye kukaba, lakini hakuwa mchezaji mzuri kwenda kuunganisha timu.
Kwa sababu tayari itakuwa limeshazibwa.
Tumemwona Musa Balakonte hana uchezaji mzuri kwenye kukaba, hana uchezaji mzuri kwenye kushambulia, lakini tumemwona Mohamed Damaro vyote anakupa.
Wala kuanzisha mashambulizi. Ndio.
Ndio maana ukija kuangalia Duke Abuya leo alikuwa anazurura tu, hata uelewi.
Si hata goli alienda kufunga Miraji.
Yani hata uelewi Duke Abuya anacheza winga, Duke Abuya anacheza namba 10.
Namba 10 au namba ngapi?
Alafu Yanga akipoteza mpira mwangalia wa kwanza anaenda kunusa hatari nani? Mohamed Damaro.
Anachukua mali yake, anasambaza tena.
Anachukua mali yake, anaambia Mashujaa, we Simon, wewe unachola gorila. Sasa lile gorila utalichola alikuwa lina manundu 6.
Amelichora linatapika.
Sasa balaa zaidi, balaa zaidi walipoingizwa Depu, unaona kabisa ni mchezaji Mudathiri haya inajulikana Chagamba.
Na Mudathiri haya.
Mohamed Damaro akaambia sasa njoo pumzike, Musa Balakonte achukua kidagaa.
Malizia hichi.
Malizia hizo dakika 20, malizia sasa.
Ndio.
Kwa sababu tayari goli tatu tunazo. Nenda kaonesha utulivu. Umeona? Tungekuanzisha kipindi ambacho bila bila ongeza kupata pressure.
Hiyo hapo tatu.
Tayari ishakuwa kidagaa. Musa Balakonte naye anaenda kufanya utulivu akiwa na usaidizi wa Mudathiri haya, umeona, na Duke Abuya wanaenda kumpa nguvu.
Na Duke.
Umeona, akabwa mdogo sasa sikiliza. Hiki ndo kidagaa, kazi ishaisha. We tulia tusikilize sisi tunafanya nini.
Tuachie sisi, wewe cheza.
Tuachie sisi.
Wewe cheza.
Wewe cheza. We tulia, we cheza. Na walichokosea Mashujaa kuhitaji goli moja nalo.
Yaani wao bado walikuwa wanahitaji goli moja.
Bado wanahitaji hata goli moja. Umeona?
Hawa kujitafutia matatizo.
Wanatoa kiungo mkabaji, wanatoa na striker mmoja, wanaenda kuingiza mastrika wawili.
Maana yake ni kwamba bado walikuwa wanaamini moja lipo.
Wakati kipindi hiko wanamuona kabisa Yanga wanaenda kuingiza wachezaji ambao wanataka kuimbwa mapema.
Bado wanataka wafunge.
Wewe unavyofikiri leo hii kwenye mitandao ya kijamii au kwenye magazeti nani anaandika?
Depu, Depu.
Sasa sijui unanielewa.
Depu.
Allan Okello alikuwa anatafuta sana goli, lakini Allan Okello kwa staili alikuwa anacheza leo Yanga ni ngumu sana Allan Okello kumuona. Allan Okello anataka timu icheze kwa kutanua uwanja, alafu timu ikimbie pembeni.
Yaani tuchukulie mfano kama ndo ingekuwa Mashujaa, angekuwa anachezea Mashujaa zile nafasi zilizoachwa wazi pale Yanga wakiwa wanashambulia, ndo mtangulizie Okello pale.
Ndo Allan Okello ndo anataka mipira ile. Yaani timu itanue uwanja, alafu timu iwe na uwezo wa kukimbia.
Afu achomoke.
Si unanielewa? Uwezo wa kupunguza nafasi anao, maana yake nazungumzia kwenye kupunguza nafasi, maana yake anaweza akatanua uwanja lakini anaingia ndani, anapunguza nafasi, maana yake anafinya. Umeona uwezo huo anao.
Ndio.
Akapunguza nafasi na akapiga. Lakini ukija kuangalia kwa nini alikuwa ingi ndani, unaona kabisa ni maelekezo ya kocha. Wewe endelea kutanua uwanja.
Kutanua tu kwanza pembeni, waje huko.
Maana kama utapata riziki huko huko. Umeona kama kuwakimbiza wakimbize huko huko. Umeona kama tutacheza slow, hakikisha unabaki huko huko, usijaribu kuingia ndani. Maanake ukishaingia ndani utawaita na watajua sisi tunatumia mfumo gani. Mashujaa anakuja kustuka kama Yanga anapitia kali kati chumba sita.
Zishatimia.
Sita.
Na ukitaka kuja kama kubwa Miraji sita ukitaka kuja kama kubwa zibadilishe ziwe koka ama chapati.
Sasa sita unatokaje baba? Wewe sema koka, pishi la buku mbili mbili ile sema sahani sita, alafu uletewe ugali.
Kwa muda mrefu sana Miraji, Yanga hawakuwa kwenye ubora wa goli 6, 5, hasa hasa zile tano tu kwa muda mrefu tulikuwa hatujaziona. Tuamini ya kwamba Mashujaa ndo wamefungulia ile Yanga ya msimu juzi.
Unajua Chagamba, unaweza ukaamini na usiweze na vile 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 unaweza usiweze kuamini kwa sababu kitu kimoja. Yanga anachokifanya sasa hivi kupunguza, umeona, kupunguza yale makosa kuto kutumia nafasi. Si unanielewa?
Ndio.
Kupunguza manake kama ataendelea kuwa na mwenendo huu tano tano sita sita zitakuwepo sana.
makosa kuto kutumia basi tano tano sita zitakuwepo. Kwa sababu si nafasi zitatumika.
Ya, manake nafasi anatengeneza sana na zile nafasi anatakiwa azitumie sana, ndo tumeona leo Yanga akatengeza sana nafasi na akatumia nafasi nyingi. Ukiangalia katika nafasi 10 alizotengeneza Yanga akafunga goli 6.
Manake kaacha 4.
Manake kaacha 4, manake alizoziacha ni ndogo kuliko alizofunga, alizofunga ni nyingi.
Kapita 50%.
Umeona kapita zaidi ya asilimia hamsini.
Manake 60%.
Na angalia hata watu waliofunga wamefunga tofauti tofauti. Mohamed Damaro anaenda kutumia mpira wa kona. Sijui unanielewa, unapigwa kwa Pacome, unakuja kwa Dickson Job anaenda kukandamiza yeye kama Patrick Kluivert vile. Mpira una nguvu afa anaudundisha.
Ule uwezo kaudaka.
Uwezi kudaka.
Na ukiudaka unaenda.
Haya, anaenda kufunga Pacome. Unaona kabisa Yanga anafunga mtu yote. Anaenda kufunga Duke Abuya, manake 6 na 8 wamefunga na namba 10 yake imefunga. Sijui unanielewa? Anaenda kufunga namba 9. Anaenda kufunga winga mwingine kwa sababu Depo alipoingia alikuwa anacheza winga ya pembeni, Anaenda kufunga winga nyingine.
kama winga, ndio.
Kwa hiyo inakuonesha kama Yanga pale safu ya mbele sasa hivi anakufunga mtu yoyote wakipata nafasi.
Hapo pagumu kukaa.
Hiyo ndio timu ya mpira sasa. Hiyo ndio timu ya mpira.
So ile ya jana.
Babu naye rafiki yangu usharibu mada hapa. Afu Chagamba santemu unazingua baba. Yaani mwanangu santemu si unakuaje baba? Yaani mtu anakuwa yupo kwenye vibe, kwenye mafuraha yake, wewe unampelekea kilio. Hebu Chagamba tuache kidogo mzee wangu.
Tuendelee hapo Miraji kwanza. Mimi goli la Depo nimelikubali kwanza.
Goli la Depo?
Wewe umependa lipi?
Goli ambalo nilipenda mimi?
Haujachagua au hayachaguliki sasa?
Unajua Chagamba, mimi nilichofurahi leo hakuna lawama ya refa.
Hakuna lawama ya refa
wala ya lazimeni. Sijui unanielewa.
Halali kabisa.
Halali kabisa. Yule Depu ukimwangalia ana nguvu afu ana spidi alafu anajua kunusa hatari. Ana nguvu,
ana spidi, anajua kunusa Mechi ya kwanza Miraji unapata
afu anajua kunusa hatari. riziki. Ukiacha mechi ya kwanza kupata riziki, angalia tele assist aliyotoa yeye. Sijui unanielewa? Angalia tele assist aliyotoa yeye. Goli anaenda kufunga Mudathiri haya. Angalia alivyomdanganya yule fullback. Kama anaingia ndani afu akatoka kama anatoka nje. Afu angalia ile cross alivyoipiga. Kapiga kwa mtu ambaye anayekuja goli analiona hivi.
Ulaya ni Ulaya.
Sio neno Chagamba, unamuona kabisa kama ana hatari akitokea pembeni na ana hatari vile vile akitokea kati.
Ndio.
Shanaelewa. Kwa hiyo anaweza akacheza na Dube pamoja. Manake winga moja kama Max Nzengeli wakaua au kama Allan Okello wakaua, yeye akakupa. Manake mchezaji kama yule Chagamba ni muhimu sana kwa sababu anao uwezo wa kufunga na anao uwezo wa kuasisti. Kufunga shughuli zake, kuasisti shughuli zake. Ushanaelewa Chagamba?
Tulisema ana namba kafungulia na uliwaambia watu wanamponza Mashujaa.
Ndio maana nikakwambia Chagamba, usibabaike na namba kwa mchezaji sehemu alipotoka.
Ukasema Mashujaa mnawaponza.
Mashujaa walikosa heshima.
Ndio.
Umeona? Na walikosa vile vile adabu. Sijui unanielewa, lakini kama wangekuwa na heshima na adabu zisingefika 6, 3, 4 zilikuwepo.
Kuna kipindi kama walicheza mpira Mashujaa.
Ndio kilichowaponza nacho.
Yaani kucheza ndo tatizo.
Iko nacho kilichowaponza. Wewe uwezekani unatoa midfield ya kukaba na striker unaingiza striker mbili. Hiyo si hatari, maana yake unataka Yanga walivyoona vile wakaona dharau, Mudathiri simama.
goli moja ya nini?
Depu simama. Ingia wanangu, Musa Balakonte nenda kakate umeme kidagaa iko. Iko kidagaa.
Uone.
Kidagaa iko, hawaje wavuki mstari wa kati. Fanya utulivu mwanangu. Hizo ndo mechi ambazo za kukujenga hizo.
Taratibu, umekwisha.
Ukimbwela hapo Dirisha lijafungwa tu.
Liko wazi.
Utaenda mkoani kwa mkopo.
Usafiri ni basi.
Balakonte anakiogoa, anaokota kidagaa.
Miraji, safu ya Yanga ya ulinzi imeondoka na clean sheet. Ni rasmi tuseme ya kwamba mabeki wako vizuri kumlinda golikipa wao, ama golikipa nao yuko vizuri kulinda mabeki, ama tuseme kwamba Mashujaa hakuwa na hatari.
Chagamba, kabla hujafikia kwa mabeki unatakiwa kwanza usifu safu ya kiungo. Umeona kazi wanaofanya Duke Abuya na Mohamed Damaro, ndio anamweka salama Dickson Job, anamweka salama Bakari Nondo Mwamnyeto, anamweka salama ya Okwasi na Shomari Kibwana, anamweka salama Hussein Shabalala na Shadrack Kiboka. Umeona Mohamed Damaro na Duke Abuya, unatakiwa kwanza uanze kwa sifu wao, kwa sababu wao ndo wanaichezesha timu inapokuwa ina mpira, ndo wanaichezesha timu inapokuwa Ndo wao kazi yao.
haina mpira.
Kwa hiyo lazima uwasifu kwanza hao. Ndio maana nikakwambiaje, kwa safari aliyoianza leo Mohamed Damaro, kama ataendelea kuwa na kiwango hiki kama nilichokiona leo, Khalid Aucho atakumbukwa kwa kitu alichokifanya,
lakini sio kwa uchezaji wa Yanga,
sio kusema bwana kuna pengo lake. Umeona lile pengo kashindwa kuliziba Andabwile, kashindwa kuliziba Musa Balakonte.
Yanga ina flow sasa hivi.
Lazima
iflow, ina flow.
Lazima iflow Chagamba. Kwa hapa ndani.
Na hapa ndo anazidi kuwakatisha tamaa.
Chagamba, sikwambie mtu bwana, la timu kubwa inatakiwa iwe vile.
Ndio. Kumnyamazisha mdogo.
Yaani ukimkamata mtu anafanya makosa piga kweli.
Ajue kweli liko.
Yeah, piga kweli. Sisi kipindi cha kwanza jana tulitakiwa tuwe na goli 3 4. Ndio alichokifanya Yanga. Yanga kipindi cha kwanza katengeneza nafasi kama 4 kafunga goli 3.
Tatu mapema. Yaani Miraji, kitendo cha kupata goli 3 ndani ya kipindi cha kwanza, nyie na kocha wenu hamtoelewana kule.
Sasa maana yake kama kipindi cha kwanza unaweza kuwapa adhabu kama ile, kipindi cha pili Chagamba hawezi kucheza kwenye ubora mkubwa.
kule kwenye kubadilisha Kwa sababu kocha anakuambia kazi yenu zisiwe nyingi.
Wakijitia uchizi ndo kama vile unapiga tena 3.
Mapema.
Wakileta heshima unaweza kumpiga moja mechi ukaimaliza kwa kumheshimu naye zaidi, lakini wakijitia uchizi kama waliofanya ule, unatoa kiungo mkabaji na steka eti unaenda kuweka masteka wawili unatafuta goli moja. Si dharau hizo. Ndio maana Yanga kabidi apige chuma 3 zilobaki.
Ndio maana kumbe Yanga alikuwa anaitamani mechi yenu ya jana ile. Wange watu wanga nyingi wale vijana nyingi.
Ndo tunapoelekea huko Chagamba. Si ligi ya NBC. Ndo tunapoelekea.
Ujumbe wako kwa Simon?
Kwa Simon, mimi nampa pole tu. Alikuwa na heshima isiyokuwa na adabu.
Anaheshimu lakini wachezaji adabu hawana.
Katimiza majukumu yake.
Simon katimiza majukumu yake.
Ndio.
Na hata goli ile atalichora sasa hivi.
Ameliweka linatapika vyura. Kwa alikuwa amekula.
Walikuwa amekula wale sita kawatapika.
Bwana, ndo kama ilivyotokea kwamba Young African wamemkanda goli sita Mashujaa. Sita, yani vidole vyangu hivi havina uwezo wa kuonyesha idadi ya goli ambazo wamefungwa Mashujaa. Lazima niokope kidole kimoja kutoka mkono mwingine nitimize viwe sita. Sita. Zingekuwa ndo glasi za maji pia sita umalize.
Sita. Labda viwe vidogo vidogo.
Vya kahawa.
Kama vya kahawa. Lakini ikiwa ile mitulinga kama ile inaikuwa maji ya Ilala. Wewe hatari.
Na kama unahisi kwamba goli sita ni chache sana, basi zibadilishe tu ziwe chapati. Halafu kula moja baada ya nyingine, ukizimaliza tutafute afu tutakulipa. Kumbuka kwamba tulikuwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti. Wanakupa bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini vile vile utapata bima kwa ajili ya makazi ama bima kwa ajili ya nyumba yako. Bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MJN. Na usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi utaipata MJN, ambao wao makao makuu yanapatikana Victoria Press hapo jijini Dar es Salaam. Wanapatikana Victoria Press, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini mbinu nyepesi sana kukata bima kutoka MJN ni kuskani QR code hii hapa. Inakupeleka kwenye orodha zote za bima nilizokutajia na zaidi ya zile ambazo pia nitakuwa nimezisahau. Kata kupitia mtandao moja kwa moja kwenye QR code hii hapa. Lakini vile vile kwa yule ambaye anapatikana mbali na jiji la Dar es Salaam, labda hii ikawa kwake ni nyepesi zaidi, anahitaji na maelezo pia, unaweza kufika kwa mawakala wa MJN wanaopatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, kazi yao kubwa ikiwa ni kukupa wewe bima katika muda unaohitaji. Mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha pale kwenye mall moja kubwa sana pale. Lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Serenity Sauna ndio kipindi ambacho mashabiki wa Simba mnatakiwa mwende mkapate mkaondoe stress kule Serenity.
Funga kipindi.
Unatakiwa ufike pale Serenity Sauna ukapate kinga kabla ya kuitafuta tiba. Kinga kabla hujakutana na magonjwa nyemelezi. Wanakupa huduma kama spa, masaji pamoja na sauna. Karibu sana Tabata Kinyerezi utawapata pale Serenity Sauna. Ama kwa nambari ya simu nitakuwekea hapo chini. Shukran sana kwa kutufuatilia. Baada ya hapa mapacha wa Kariakoo wataonekana michezo ya kimataifa. Wote watakwenda ugenini, mmoja akienda Tunisia, mmoja akienda Egypt tarehe 23 pamoja na 22.